Saa zingine nyinyi mnatishwa, oh, sijui one term, sijui how many term, sijui nini. Kwani 2027 itakuwa uchaguzi tofauti kuliko ile yote tumefanya?
Oh my God.
Kwani iko shida gani? Watu watulize boli. Mambo ya 2027 tutakutana 2027. Hakuna uchaguzi this year. Hakuna uchaguzi next year. Si uchaguzi ni 2027?
Oh yeah.
Sasa watulize boli. Saa hizi ni kujenga barabara.
Ruto ni muongo na ukimwamini wewe ni mjinga. Turudie, Ruto ni, ukimwamini wewe ni Ruto ni, ukimwamini wewe ni
And I promise you, hii kazi nitafanya. Hii nitafanya hii. Hii ya kubadilisha hii Kenya, I will do it.
Bwana, watu si wajinga bwana.
Kwa mapenzi ya Mungu, I will do it.
Really?
Kwa sababu siwezi kukubali vitisho ati oh, sijui 2027, sijui mambo ya kura. Sasa mimi niwaulize, mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10. Ndio huyu mimi ni rais miaka itakuwa 5. Sasa mtu atanitisha na kitu gani? Na kwanza hata shida ya wale wananitisha, mtu ambaye hajawahi kuwa rais, hajui hata vile ya kukuwa rais inakuanga namna gani.
Hiyo haina maana kwangu. Sio lazima nikuwe chochote katika hii Jamhuri ya Kenya. Na mimi ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiuzuru. Kosa alikuwa ameniambia, "Wewe jiuzuru, nikupatie bilioni 2 uende nyumbani. Uende upumzike, fanya mambo yako, ukuwe na security, uwe na mshahara na unaweza simama siku ingine." Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite.
Marry me. Efu.
Kwa hivyo mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia, "Wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama." Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame.
Really?
Sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee, nitetee Wakenya na ukweli ujulikane. Na si ati lazima mimi ndio nikuwe kiongozi wa Kenya. Wengine iko watu wengi sana ya kuongoza. Mimi nitakuwa kwa ile timu itafanya.
Really?
Lakini hakuna mtu amenikataza kusimama. Mimi niko na kesi kotini inaendelea.
Hey, y'all, come look at this.
Uhuru Kenyatta na Ruto walisimama wakiwa na kesi kwa Hague. Katiba ya Kenya iko wazi ya kwamba kama ungali uko na mambo kotini, right yako ya kupigania kiti hawezi ondolewa.
Really?
Kwa hivyo mimi nikitaka kusimama nitasimama. Lakini hiyo haina haja saa hii. Ile kitu ya maana sana ni vile tutapanga hii Kenya na wengine.
Kuna majamaa bado wanatuzungusha ati wanatafuta kazi.
Ruto, you are very stupid.
What? Ati wanatuzungusha ati tuongee. Ati ndio kazi ipatikane sijui wapi.
Yesu!
What did you say?
Ati kazi ya nani?
Báyìí kó tó di pé màá lọ time.
Ati kazi ya nani? Ati nusu mkate, sijui nini.
You are idiot.
What?
Mimi nataka niwaulize nyinyi. Mnataka hii mambo ya tuendelee na mambo ya nusu mkate sijui na sijui nini?
Kichwa imeharibika.
Ah, bana, hiyo watu nimeambia wakwende kabisa.
Ruto hawezi nipiga kwa ngumi.
What?
Ngai Mwathani Jesu.
Kazi ya viongozi tulimaliza tarehe 9 mwezi wa 8 last year.
Really?
Kazi ile imebaki saa hii ni ya hawa mahasla. Nauliza nyinyi, si mlitupanga?
What?
Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita?
Oh yeah. Si mulipanga viti yote ya viongozi?
Oh yeah.
Si ya MCA mulipatiana?
So once it changes color, I know officially I'm having malaria.
Na ya mjumbe? Na ya senator? Na ya governor? Na ya rais? Kuna yenye mumebakisha?
Hold it, hold it.
Ati itapigwa kura siku ingine?
What? I think you have malaria.
Si mulimaliza hiyo kazi?
Oh yeah.
Kazi sasa ile imebaki sio ya viongozi tena. Kazi ile imebaki ni ya wananchi.
Mimi siku moja nataka nikutane na Ruto head kwa head.
What?
Watengeneze Uhuru Park.
Hey!
Na waweke ring tupigane mangumi.
What?
Si mambo na bodyguard. Si mambo na DCI. Mimi na Ruto head kwa head. Nilisikia pia Koome.
Eh?
Rafiki wa Koome alinipigia simu akaniambia ati wakiwa na Koome, Koome anasemanga ati Okanga, aka Okanga ni katu kadogo sana, unainua tu hivi na mkono na unarusha huko.
My Lord.
Nataka niambie Koome, kando na polisi wale wanakuzingiranga, tengeneza ringi kama wewe unajiamini.
Leo ni kumoto manze.
Tengeneza ring uniite spy ring. Twende. Koome huwezi nipiga.
Onda uoge.
Kama hiyo si serikali tunaogopa tu ati mnatumia polisi. Koome mimi nakuassure 100%. Mia kwa mia.
Jesus Christ.
I swear before God, Koome huwezi nipiga. Wacha nihesabu wale watu hawezi nipiga ngumi.
Eh? Continue.
Si mambo ati umeweka polisi, ati uende ushike Okanga, ati ah, ah.
So sorry, I'm so sorry.
Ruto hawezi nipiga kwa ngumi.
What?
Ndindi Nyoro hawezi.
Oh my God.
Koome hawezi. Kindiki hawezi. Ni Oscar Sudi hawezi. Farouk Kibet. Lakini Farouk Kibet, kando na kuwa na mrengo wa siasa, Farouk Kibet nimeona ni mtu ako na, amesomea ICT, ako na akili kidogo.
What?
Farouk Kibet kidogo, naweza kupea 70%.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Farouk Kibet unaweza toka draw. Lakini hawa watu wengine knockout. Ndindi Nyoro knockout. Kimani Ichung'wah knockout.
What?
Ruto knockout. Gachagua knockout. Kwanza Gachagua ndio napiga kama gunia. Huyo napiga tumbo, hiyo imeshuka, hiyo ndio napiga. Mudavadi knockout. So mimi najiamini.